NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Wetu wa hadhi atafika hapa. Mimi kama stylist na mbunifu wa mavazi na mitindo nitakaa naye kumsikiliza amekuja kwa ajili ya nini. Kaja kwa ajili ya kufanya harusi, kaja kwa ajili ya kushona nguo ya kwenda ofisini, kaja kwa ajili ya kitu gani. So nitakaa naye hapa, atapita. Kama anataka kitu custom made, then tunakaa hapa tunachora wote, anaondoka hapa ameridhika.
Change room sio kasi.
Anaingia changing room yetu hii hapa, ile ya kioo kubwa kabisa, anajitazama, fika pale anaweka pochi lake. Kama kaja na marafiki zake, so unajua saa nyingine ukienda kushop unajua the dress, kama ina alterations zozote, anabana bana, anamaliza, anaondoka na nguo yake ama inafanya marekebisho. Wakimaliza, this is Irabox production. Yes. Don't touch jamani. This is Irabox production. December. Na kikubwa ni kutokana mimi kama mbunifu wa mavazi ya mitindo na stylist, huwa ninatumia sana nguvu kubwa sana kutangaza kazi yangu, na sehemu kubwa ambayo huwa natumia kutangazia kazi yangu ni kwenye studios. So ninatumia pesa nyingi sana kutengeneza content kwa ajili ya kuonyesha wateja wangu. Nikaona ifikie mahali huyu mteja wangu asipate shida ya kwenda kupiga picha akipendeza, pengine ile pesa nibakishe nyumbani zangu. So hii studio itakuwa inakodishwa kwa wapiga picha wote. Sijui kinywaji kikiisha hapa, agize sio chakula, na location ni hiyo hiyo moja. Lakini this is my office. I'll be sitting here. Kwa wale wateja sasa ambao herself na nitakaa naye hapa. We will also charge hizi consultations, hazitakuwa tofauti tofauti. So naye atakuwa charged per hour kwa fees.
Tuko ni headquarter ya IRADA Style. Na leo umependeza sana jamani, unaona mpaka chini kwanza. Interview yetu itakuwa tofauti kidogo. Sio press, umeona vipendeza jamani na kikapu fulani. Lakini kubwa ofisi tumeiona na ni investment mpya sana kwenye fashion. Tumezoea watu wakifanya wanafanyia online, lakini ofisi mara nyingi imekuwa hakuna kwa fashion designer wengi sana. Kwanza hebu tueleze tu ofisi ni nzuri, kwa nini leo tuko hapa na ujio huu mpya ofisi?
Kwa nini ofisi ni nzuri? I mean, it's IRADA Style, so the standard lazima ziwe very high. Muko hapa kwa ajili ya kuwakaribisha kwenye ofisi yetu mpya ambayo itakuwa ndio makao makuu ya brand ya IRADA Style ambayo iko mjini Posta. Na ndani ya hii ofisi tumebeba ofisi nyingine tofauti ambazo na zenyewe ni new brands ambazo zinaenda kumcomplement huyu brand mama wa IRADA Style, ikiwemo brand ya production ambayo tunazindua studio mpya kwa ajili ya kutengeneza matukio ya picha na video kwa kila mtu, lakini hususan kwa ajili ya kazi zetu hizi tunazifanya, kwa sababu urembo na ubunifu wa mavazi unaendana ana kwa ana na urekodiji matukio, picha ama picha mnato. So tunazindua pia production studio ya Iravox ambayo itakuwa inapiga picha kwa watu wa kawaida, lakini ikimlenga kabisa mteja wa IRADA Style ambaye ameshapendeza kama mimi umesema nimependeza kama unavyoniona. Sasa unapendezaje na outfit nzuri kama hii bila kuwa na kumbukumbu? So tukaona mteja wetu akifika hapa makao makuu tunamvisha ama tunamshauri kitu gani cha kuvaa. Akimaliza tunampiga picha kwenye studio yetu ya Iravox. Akitoka hapo akiamua kupambwa, kupaka makeup, kwa sababu kupendeza kunaendana na sura yenye mvuto. Umepaka mapambo yako. Sisi tunazindua pia huduma mpya ambayo inaitwa Beautiful Me. Na hichi kikapu nilichokibeba kinabeba tasnia hiyo ya Beautiful Me ambayo pia ni urembo. So urembo na mavazi vinaendana ana kwa ana. Humu ndani ya kikapu cha Beautiful Me kuna products ambazo ni locally made kama hii Cover Me. Hii ni scrub. Mtoto wa kike ama binti wa kike ama mwanamke lazima ujisafishe mwili wako kabla hujavaa ukapendeza. So mental health, kama hapa uko safi na mwili uko safi, unajisikia uko vizuri, itakuongezea ile confidence wewe kama mwanamke ukiingia sehemu yote, kuna shughuli yoyote, kwamba nimependezeshwa na IRADA Style, nimepambwa na Beautiful Me, ambapo hichi kikapu humu ndani kuna kanga ya sutu. Tumetumia hii kanga ya sutu kwa sababu hii ni kama icon kwa upande wa mavazi ya mwambao.
Yamefahamika, yame maarufu sana huko Zanzibar. Kwa humu ndani atakutana na scrub, atakutana na mafuta ya massage kama katoka ofisini ana uchovu hapa na pale, atamasajiwa miguu, atasafishwa miguu, atapakwa makeup, amependeza, anaenda zake eneo la tukio. Production house yetu inamfuata kuchukua hayo matukio. Kwa hiyo tunampa huduma zote ndani ya mwamvuli mmoja. Lakini tukaona tusiishie hapo tu. Mtu alopendeza avae na mapambo na viatu, abebe na pochi nzuri. Tunazindua pia duka letu la Bags and Brands ambalo litakuwa linauza brands original kutoka nje na mataifa tofauti tofauti kwa hapa Tanzania. Duka hilo linapatikana Kinondoni, maeneo ya studio.
Oh, wow.
Kwa hiyo ukiona pochi umebeba kama ni Chanel ni yenyewe, kama ni Aldo ni yenyewe, kama ni LV ni yenyewe. Kwa nini? Tumeona tujiassociate na brands ambazo tunaona ndizo hadhi yetu kwa huko mataifa ya mbali. Kwa hiyo tunamletea Mtanzania ile feeling ya kuvaa local made but brand ambayo ina international standard ambayo ni IRADA Style, kwa kumpa kiatu kutoka other brands lakini kwa affordable prices. Kwa hiyo tumeleta brands ambazo Mtanzania kwa kipato chake anaweza kuafford. So hicho ndio kitu ambacho nimewaita na kuwatambulisha nacho na kuzindua hizo brands zetu.
Okay. Wengi wanaweza kujiuliza Irada kila siku anakuwa. Nimetolea mfano mwanzoni hapo fashion designer wengi sana. Ukiangalia wamestaki hawakui. Lakini umekuwa kuja na brand nyingi hivi umekuwa. Nini kiko ndani yako, labda nyuma yako, what's your big dream to you?
Mimi ninaichukulia tasnia ya fashion na ubunifu wa mitindo ya mavazi kama kazi. Sio starehe, sio kitu cha kujifurahisha ama cha kujipatia tu umaarufu. Hii ni kazi kama kazi nyingine. Na kama kazi lazima iendeshwe kwa misingi na mikakati na utaratibu mzuri. Kitu chochote ili kikue lazima, nimeona ni treat hii brand ya IRADA Style kama kampuni. Mimi ni mwanzilishi sawa, ni mbunifu sawa, lakini lazima kuwe kuna mfumo ambao unaweza kumonitor zile vision zangu na yale malengo yangu na ndoto zangu ambazo nataka kuzifikia. Bila kuwa na mkakati mzuri, kuzungukwa na watu wenye taaluma tofauti na yangu ili kuweza kutimiza malengo yangu, nisingeweza kufika hapa nilipo. So niliona kwa hadhi yangu na kwa miaka 5 ambayo tuko kwenye hii tasnia, ilifikia ni wakati sasa tutanue mipaka yetu na tutanue wigo wetu namna tunavyoendesha utendaji kazi wetu kwa kuwa na timu bora katika kila kitengo, wa masoko, watu wa receptionist, mtu wa, yani kila kitengo kina mtu msimamizi ambaye ataweza kutimiza na kukimbiza ndoto ya IRADA Style iweze kufikia malengo yake. Kwa hiyo hii ni kazi kama kazi nyingine, na kama kazi lazima uitengenezee mazingira ambayo mtu akija inapatikana wapi, ama IRADA Style iko wapi, ofisi zetu ziko sehemu fulani, makao makuu yetu yako sehemu fulani na maduka yetu yako sehemu kadha wa kadha. Unamwaminisha mteja kwamba kweli yuko sehemu salama. Lakini akiwa anakuona tu online peke yake, online miaka nenda rudi online, ina maana wewe huna malengo ambayo unataka kufika mbali. Lakini sisi tulikuwa tuna vision hii tunaiona hapa, tulisha visualize miaka kadhaa nyuma. So tumeenda step by step, step by step. Kwa hiyo nawashauri wabunifu wa mitindo na mavazi na tasnia yetu hii wafanye hii tasnia kama kazi nyingine. Kazi zinakuwa promoted, kampuni inaongeza branches, yani matawi. Unakuta kampuni imefunguliwa, tuna tawi sehemu fulani. Kwa sababu gani? Wameona kuna uhitaji wa huduma yao ile sehemu. Kwa sisi tumeona kuna uhitaji zaidi wa huduma yetu maeneo tofauti tofauti. Ndio maana tukaiweka hii makao makuu hapa mjini ili accessible na watu wengine tofauti ama watu wote, na maduka yetu tukatawanya sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo sisi hii ni kazi na tunafanya kazi.
Okay. Okay. Tumesikia pia mmefungua kiwanda. So kiwanda kimeshaanza kufanya kazi na plan zikoje, mnaajiri watu wangapi so far mnapoanza?
Ni kweli hii ilitokana sana na mwamko aliouanzisha marehemu rais aliyotutoka kwenye kusisitiza sana kwenye kuanzisha viwanda vidogo vidogo. So kwa kipindi hicho tulianzisha kiwanda kidogo ambacho baada ya kukua sasa tukaona iko haja ya kuweka strong base ya kiwanda kikubwa ambacho kitaweza kuproduce hivi vitu vyetu. Kwa hiyo tumeajiri watu 20. Kiwanda chetu kina watu 20 ambapo humo kuna mafundi, kuna watu wa usafi, kuna wachoraji, kuna kila yani segments tofauti tofauti. Na kadri tunavyozidi kukua, tunaona kukiona kuna haja ya hitajiko la kuongeza watu wengine, tutaongeza kulingana na uhitaji unaohitajika.
Okay, kuna kasumba labda iko kwa watu, watu wanasema vitu vizuri pekee vinatoka nje, hatuna vitu vizuri sisi labda tu. Watu wanaamini hivyo, lakini pia tunaamini pia vipo vitu vizuri ambavyo vinaweza vikauzwa kwa bei nzuri Ika compete na nje. Kwa upande wenu ikoje hiyo kwenye ubora wa bidhaa zenu, lakini pia namna mnavyoweza kushindana na bidhaa ambazo zinatoka nje, kwa sababu changamoto imekuwa hapo. Mtu anaona kwa nini ninunue blouse kutoka nje ni kali kwa bei cheap, lakini kwa nini ninunue bidhaa ya Irada ambayo labda quality na ushindani kwenu ukoje?
Kama nilivyosema awali, sisi tunachukulia kama kazi, na ni kweli changamoto ipo sana katika kwenye ushindani wa masoko. Sisi tumeamua kujitofautisha kwa kuweka ubora zaidi na utofauti. Ubora na utofauti unakuja pale ambapo nikivaa IRADA Style ama tukitengeneza kitu cha IRADA Style, hautoweza kutofautisha na any other international brand ya fashion kwenye utengenezaji, kwenye finishing ya nguo, kwenye material iliyotumika. Na mfano hai ni hichi nilichokivaa. Nikikwambia kwamba kimetengenezwa Tanzania na nimebuni Tanzania, na nikisimama mbele za watu, kwanza ninakuwa niko tofauti na watu wote. Hichi nilichovaa nina hakika dunia nzima hamna mwenye this design ambayo iko the same fabric na the same color. Kwa hiyo ule utofauti wa mteja wetu ama utofauti wetu sisi na wengine ni kumfanya mteja wetu ama mtu anayevaa brand ya IRADA Style awe tofauti na watu wengine kote. Akiingia anaonekana kweli mtu kaingia anayejua kuvaa, amependezeshwa na vitu vimepangilia. Na ukiangalia ubora, nikikufunulia nguo nje na ndani ilivyo, usafi wake ni sawa wa international level, na huko ndiko tunakojiona.
Okay. Sasa unawaambiaje sasa wateja kwa ujumla watarajie nini kutoka kwenu na kwa improvement ambayo mmekuwa mkifanya, lakini so far mnapatikana wapi Dar es Salaam?
Watarajie makubwa sana. Miaka 5 ijayo ya IRADA Style tunataka kuwa ni moja kati ya brand maarufu na kubwa kwa ukanda wa Afrika Mashariki na jangwa la Sahara ndani ya miaka 5 ijayo. Hicho ndo watarajie. Na ubora wa vitu vyetu utazidi maradufu, na tunapatikana ofisi zetu makao makuu yako Posta, mtaa wa Garden Avenue, lakini maduka yetu yapo Dar Free Market, Kinondoni, na soon tunafungua duka jingine, na tarehe ikifika tutatoa hizo information.
All the best.
Thank you so much. Asanteni na karibuni.
Asante sana.
Kiukweli uwepo wa Rais Mama Samia Suluhu Hassan na sera yake ya kufungua mipaka kwa ajili ya mataifa ya nje kuja kuwekeza hapa nchini Tanzania imetusaidia na imetugusa directly. Ninaweza nikajizungumzia kwenye tasnia yetu kwamba ni mwezi kadhaa uliopita ama miezi kadhaa iliyopita, wa suppliers wa fabrics na vifaa tofauti tofauti vya ushonaji waliotoka nchini Uturuki waliletwa hapa kama msafara wa ushirikiano kati ya ubalozi wa Uturuki na serikali ya Tanzania. Kwa hiyo ninaweza nikasema kitendo alichokifanya Mama Samia cha kufungua mipaka na kufungua fursa za wawekezaji wa nje imetubeba hata sisi hapa na imetufikia directly na imetugusa, na mimi nikiwa mmojawapo nimeweza ku outsource material kutoka hizo nchi jirani, na hata nikisafiri sasa hivi nikienda, ninajua ninaenda kuonana na nani direct, na ninamwamini kwa sababu serikali yangu imemwaminisha na ikamleta hapa kwa ajili ya kuongea na sisi wafanyabiashara. Kwa hiyo ni mtu ambaye ama ni kampuni ambazo sisi tunaweza tukasema tuko mikono salama huko tunakwenda, kutokana na jitihada zilizofanywa na Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan.
Ikinge nyumba yako dhidi ya majanga mbalimbali kama vile moto, mafuriko au hata kimbunga kwa gharama nafuu kupitia bima ya Linda Mjengo kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.